Nikiwa katika viunga vya BCIC ambapo shule ya Roho Mtakatifu inaendelea mahali hapa, na hii ni Shalom TV ambayo imekuwa ikikuletea mafundisho haya kupitia hapa hapa Shalom TV Online. Na shule hii ya Roho Mtakatifu yamekuwa mafundisho ambayo ya Askofu Mkuu wa Wapo Mission International Askofu Sylvester Gamanywa ambaye amekuwa akiongoza mafundisho haya akishirikiana na watumishi wa Mungu wa Wapo Mission International tangu ilivyoanza siku ya kwanza na hii ikiwa siku ya 25. Jina langu ni Eric E. Marabu, karibu. Na hapa nipo na mmoja wa Wakristo ambaye amekuwa akihudhuria katika shule hii ya Roho Mtakatifu tangu ilivyoanza siku ya kwanza mpaka kufikia leo siku ya 25. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari ya uzima?
Nzuri. Na ungeweza kujitambulisha jina lako, unaitwa nani?
Asante. Jina langu naitwa Mary Jackson, ni mshirika wa BCIC Mbezi Beach.
Mama, tangu shule hii ya Roho Mtakatifu ilivyoanza toka siku ya kwanza mpaka kufikia leo siku ya 25, unazungumziaje shule hii ya Roho Mtakatifu?
Kwa kweli shule hii ni nzuri na inatia hamasa sana. Yaani kadri tunavyoendelea kujifunza, tunaendelea kupata kiu. Yaani ni kama mtu mwenye kiu ya somo linavyoendelea, tunakuwa na kiu ya kuendelea kunywa maji. Yaani kama mtu mwenye kiu ya maji ambaye alikuwa na kiu ya siku nyingi. Kwa hiyo unapopata maji hutaki kuacha kunywa, unatamani uendelee kunywa mfululizo. Kwa hiyo hatua tuliopo sasa hivi ni ile kiu inaendelea kuongezeka na Roho Mtakatifu anaendelea kutuwezesha kutamani kupata hii shule. Kabla hatujaingia kwenye shule hii, yani unaweza ukawa tulikuwa tunaishi maisha ambayo mimi binafsi nilikuwa naishi naona niko vizuri. Kumbe nilikuwa kwenye hatua ambayo kwa kweli kiroho niko chini sana, kwenye migandamizo ya nguvu za giza, kiasi ambacho mimi mwenyewe sijitambui wala sijui kama niko katika hali mbaya. Lakini baada ya kuanza tu shule ya Roho Mtakatifu nikaanza kuona tofauti, naanza kuwa mwepesi, naanza kuwa na nguvu za kuomba. Wakati mwingine naamka hata usiku wa manane najikuta tu nasikia kiu ya kuomba, na katika hilo nimekuwa nikijihisi raha sana rohoni. Mimi namshukuru sana Mungu kwa ajili ya Mwalimu Sylvester Gamanywa kwa kazi anayoifanya. Kwa kweli kazi anayofanya ni kazi kubwa ambayo tuchukulie kwa Tanzania sijaona elimu hii ambayo mimi naipata hapa. Sijui kama sehemu nyingine inapatikana, lakini sijawahi kuiona wala kuisikia. Kwa kweli ni mwalimu mzuri ambaye akikufundisha hutatetereka kiimani. Kwa kweli watazamaji wa Shalom TV popote pale walipo wanaotutazama, ni maoni yangu kwamba kuchukua hatua, waendelee kufuatilia kuangalia Shalom TV, na vile vile kama wako jirani katika jiji letu la Dar es Salaam, kwa sababu BCIC ni hapa Dar es Salaam na Dar es Salaam hakuna umbali, waweze kufika kushuhudia, kwa sababu kuangalia kwenye TV sio sawa na kuwa live. Ukiwa live unaweza ukapata muda wa kufanya maombi na askofu, unaweza ukapata muda wa kuhoji maswali mbalimbali ana kwa ana. Kwa hiyo na ukaona jinsi watu wanavyoomba. Kwa hiyo kuna vitu utajifunza ukiwa karibu zaidi.
Ninaitwa Winnie Rwemamu. Kwa kweli shule hii ninaweza kuizungumzia kama ifuatavyo kwamba ni shule ambayo imetutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni shule ambayo imetuwezesha, binafsi imeniwezesha kupiga hatua ambayo labda ni tofauti na pale nilipokuwa. Na watu walio wengi kweli tunaona kwamba tunaendelea kuwepo, tunaendelea kujifunza na tunaendelea kufanya maombi. Kwa hiyo kweli shule imekuwa ni muhimu sana na imetusaidia.
Na tumeona Askofu Sylvester Gamanywa amekuwa na mafundisho mengi ambayo amekuwa akiyatoa katika shule hii ya Roho Mtakatifu. Unazungumzeje mafundisho yake, au unaweza ukazungumzia somo moja ambalo labda unaweza ukalielezea kufafanua kwa watazamaji wangeweza kusikia?
Kwa kweli tumepata masomo mengi na tunaendelea kuwa nayo, ila kitu ambacho naweza nikakizungumzia sana sana ni swala la maombi. Tumekuwa na muda mrefu wa maombi na huo muda kweli umetusaidia tulio wengi, na walio wengi hawakuwa wameweza kufanya maombi kwa kunena kwa lugha au kwa Roho Mtakatifu kwa muda mrefu. Lakini muda tunaotumia wa masaa 3 kila siku kwa kweli tumejifunza kitu kikubwa. Na nilichojifunza ni kwamba katika kuomba kwa Roho Mtakatifu kuna kufanya uwe mwepesi.
Unakuwa mwepesi katika maombi. Mwanzoni una struggle, unakuwa na, yani unakuwa kwa na shida. Kwa sababu mtu anawezekana kwamba amekuwa akiomba labda kwa nusu saa, amezidisha sana saa moja au saa na nusu basi kamaliza. Lakini jinsi ambavyo tumekuwa tukiomba sasa hivi, Mungu ametusaidia sana kwa kweli. Na tumekuwa wepesi na tunaona ni kitu kizuri, tunahitaji kiendelee. Kama unaweza, njoo. Njoo katika siku hizi zilizobaki ili uweze na wewe kupokea kila ambacho tunakipokea. Tunapokea vitu vya maana, tunapokea hazina. Kwa hiyo na wewe njoo ili uweze kupokea.
Mtazamaji wa Shalom TV, tupo na bibi ambaye naye amekuwa pamoja katika shule hii ya Roho Mtakatifu tangu ilivyoanza siku ya kwanza mpaka kufikia siku hii ya leo. Naam bibi, shikamoo.
Marahaba.
Na jina lako unaitwa nani?
Inaitwa Monica Kuga Sozigwa.
Na unaizungumzaje shule hii ya Roho Mtakatifu?
Ni shule ambayo kwa mimi naona ni ya kiwango cha juu, kama kwamba mtu anaanza tangu darasa la kwanza mpaka anafika chuo cha chuoni mfano wake. Kwa kweli ni masomo ya hali ya juu ambayo yanaonyesha kuwa si tu nadharia, nayaona yanavyodhihirika waziwazi. Kwa kawaida mtu akiwa kwenye maombi ya kufunga, uchovu unakuwa mwingi, na kweli siku ya kwanza na pili nisikia hivyo.
Ndio.
Lakini sasa hivi namshangaa Mungu, hata tone la uchovu sisikii. Najisikia nguvu tu. Tena kwa mfano mimi mara nyingi kila nikija hapa kanisani napenda kupanda pikipiki. Lakini siku hizi najisikia naweza tu kutembea mwenyewe, kwamba kama nina hela ya pikipiki afadhali nitoe sadaka. Kweli somo ambalo naweza kulielezea si kwa ufanisi wa hivyo, bali kwa jinsi ambavyo nikaona lilivyonigusa na nilivyolielewa kipekee ni la jana, lile la kusema kwamba damu ya Yesu ambayo imo katika mwili wa Bwana Yesu anaishi nayo huko mbinguni.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikawa naiangalia ile damu ambayo kuna wakati watu hata wanapoombea watu wanasema kunywa damu, kumbe si hivyo. Kwa hiyo ile damu ya Yesu ili iwe dhahiri ndani yangu ni kwamba niwe na ushirikiano na Yesu karibu sana wakati wote, ile damu naweza kuwa nainywa. Na mpaka alipozungumzia kwenye kukinywea kikombe kile, na kwamba ndio unapokea kinga ya, I mean silaha yenye nguvu sana kufanya yani
Ndio. Utanaliu.
kuweza kupigana na udhalimu wote. Kwa hiyo nimekaa nikaitafakari hiyo, nikawa naiona inakuja wazi wazi mpaka wakati wa kuomba nikawa najisikia kwamba kumbe Yesu amejitoa sana kwa ajili, tena sio mimi tu, wote.
Naam. Na una neno gani ambalo ungeweza kuachia watazamaji wa Shalom TV na vijana ambao wanakutazama, ingawa wewe ni bibi wa umri ambao umeweza kufika tangu siku ya kwanza mpaka hivi leo?
Unajua hilo ningeweza kusema kwamba ni mvuto, kwamba vijana wanavutwa kwa mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo kama wana kitu ambacho wanaweza kutamani kiwavute zaidi, wapende kusikiliza mafundisho na masomo ya mtumishi wa Mungu huyu Askofu Sylvester Gamanywa.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu mimi nimemfahamu tangu nikiwa sio mtu mzima, lakini nikiwa kwenye miaka ya 40 ndio nilivyomfahamu, na wakati wote huo nilikuwa navutiwa na mafundisho yake, jinsi anavyoyafundisha yanakuwa halisi, yani naona yanatokea kitu kinatokea, kinadhihirika wazi.
I
Kwa hiyo laiti hao vijana wangetafuta kufuatilia mafundisho ya huyu mtumishi wa Mungu, wangeona faida yake na wangejisikia kwamba na wao kweli wanaweza kufanya kitu.
Basi nikushukuru sana bibi yangu. Mtazamaji wa Shalom TV, kama umeweza kuwasikia Wakristo hawa ambao wamekuwa wakihudhuria katika shule hii ya Roho Mtakatifu, shule hii ambayo Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa amekuwa akifundisha mafundisho haya tangu siku ya kwanza akishirikiana na watumishi wa Mungu wa Wapo Mission International hapa. Na umeweza kuwasikia watu mbalimbali ambao wameweza kuzungumzia shule hii na mabadiliko gani ambayo umeweza kuyapata. Na nikusihi wewe unayetazama Shalom TV online uweze kufika katika shule hii ya Roho Mtakatifu, kwa sababu ni siku ya 25, zimebakia siku kadhaa kama 15. Na nikukaribishe uweze kufuatilia mafundisho haya kupitia Shalom TV online, na jina langu ni Eric E. Mwarabu. Usisahau kulike na kusubscribe channel yetu Shalom TV, amani na uzima tele.